Dundadunda nyugani sasa, haraka upesi ni Yoshua Makori, na ni kwamba mabingwa mara nne wa ligi kuu ya kandanda humu nchini Ulinzi Stars wametoka sare ya bao 1 na watani wao Police FC katika debi ya Maafande iliyosakatwa uwanja wa taifa wa Nyayo. Elvis Machapo Rupia aliweka Polisi uongozini kunako dakika 31 likiwa ni bao lake la 23 msimu huu. Steven Etiang aliwakombolea wanajeshi dakika 67 alipochonga mkwaju maridadi wa adhabu. Kutokana na sare hii, Polisi imesalia ya 4 kwenye msimamo na alama 57 huku Ulinzi ikiwa ya 8 na alama 45. Kesho Mathare itachuana na KCB ugani Ruaraka, Nzoia Sugar itamenyana na Kariobangi Sharks nyumbani Sori, nayo Posta Rangers itapambana na Sofapaka uwanjani Kasarani Annex. Na ni kwamba Jumapili mabingwa tetezi na vinara Tusker watakabana kona nambari 2 Gor Mahia katika uwanja wa taifa wa Nyayo.
Nimefanya kila kitu kwa mazoezi, nilijua nataka kuona leo vijana wanamaliza kazi. So tasema pia nita blame timu yangu, chances, we have created so many chances, lakini unapata tumepata moja tu. Kile nitasema nitajaribu kusukuma timu maana ligi bado haijaisha.
It was so tactical, but kitu nasema first half Police walikuwa na upper hand. Walianza vizuri, but nashukuru boys wangu tumejaribu kwa maintain, tumewa contain the first 20 minutes. Then ukiangalia ball first half ilikuwa yao, second half imekuwa yetu. So it was a game when first half you don't utilize your chance, second half you pay.
Riadha sasa, na ni kwamba bingwa wa mbio za nyika duniani Kibiwott Kandie alishinda mbio za mita 5000 katika makala ya 43 ya mashindano ya riadha ya wanajeshi yaliyoisha hii leo katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Kandie aliyeshinda mbio za mita 10,000 hapo juzi aling'aa baada ya kukimbia kwa muda dakika 13 na sekunde 23.49. Bravin Kiptoo alimaliza wa pili kwa muda dakika 13 na sekunde 34.91, naye Peter Mwaniki akaambulia nafasi ya tatu kwa muda dakika 13 na sekunde 36.20. Wakati huo huo, Irene Kimaisi aliibuka kidedea katika mbio za mita 10,000 kwa muda wa dakika 32 na sekunde 39.57. Purity Komeni alikuwa wa pili, huku Sheila Chepkirui akiridhika na nafasi ya tatu miongoni mwa matokeo mengine.
Kulingana na competitors wenzangu, sikuwa natarajia kuwa mshindi, lakini kulingana na ile mazoezi nilikuwa nimeifanya, nilikuwa na uzito kuwa nitaweza kuwa mshindi. Kweli kabisa niko na hiyo hamu ya kuweza kushiriki katika mbio za uwanja kule Hungary mwezi wa 8, na huo ni furaha yangu kuweza kushiriki na kuweza kuleta medali yoyote kwa nchi yetu.
Unataka kukimbia mbio gani?
Kwangu niko na madhumuni kukimbia mita 10,000.